Mtu wa Mungu unayenitazama muda huu na unayenisikiliza, nataka nikwambie kipindi cha Nuhu, Mungu alisema na Nuhu. Alimwambia Nuhu kwamba tengeneza safina, maana imefika muda sasa wanadamu wamenitenda dhambi. Mungu akasema na Nuhu, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu basi alitangaza ile habari njema akiwaambia watu kwamba Mungu ameniambia nitengeneze safina, lakini wanadamu mioyo yao ilikuwa migumu, hawakumwelewa Nuhu. Na sasa ndipo Nuhu aliamua kuchukua hatua kutengeneza nini? Safina. Nataka nikwambie ndugu yangu, hata hii leo Mungu anasema na wewe, lakini mwanadamu unafanya moyo wako kuwa mgumu. Nataka nikwambie kuna siku inakuja ambayo ni ya kutisha, utaangamia, utatamani ni bora dunia ikufukie, lakini utakuwa umechelewa, kwa sababu kifo hakitakuwapo tena. Nataka nikwambie ndugu yangu, ni huzuni sana kuona mwanaume anajiuza, mwanaume anajiuza, anajifanya shoga. Hakika mimi ningekuwa ni Mungu nisingevumilia. Mungu wetu ni wa rehema sana sana, ni wa rehema, ila ingekuwa ni mimi nisingevumilia huo ujinga, nisingevumilia. Nataka nikwambie acha dhambi, nataka nikwambie acha ushoga, nataka nikwambie acha unayofanya, acha dhambi ndugu yangu, maana Mungu anakuja atakuangamiza siku moja. Hasira yake inawaka. Usimwogope mwanadamu, mwogope Mungu anayeua roho na mwili. Nataka nikwambie acha unayofanya. Inahuzunisha sana kuona mwanamke akijiuza, akijiuza inahuzunisha sana. Kuna siku inakuja utatamani dunia ipasuke ikufukie, lakini nacho kifo kitakimbia. Nataka nikwambie ndugu yangu, badilika. Ni wakati na saa ya Bwana kukutengeneza. Anakuambia tengeneza, tengeneza. Mungu ni mwaminifu sana, anakupenda sana. Ndiyo maana mpaka sasa upo hai, mpaka sasa hii unaishi, ni kwa sababu ya rehema zake tu, ni neema yake tu Mungu. Ila mimi ningekuwa ni Mungu nisingevumilia ujinga, nisingevumilia upumbavu, kwa sababu mmetenda dhambi vya kutosha. Wachungaji wapo yani kila kona, wainjilisti bado wanapiga kelele, lakini bado wanadamu hatubadiliki.